So mtu wangu, kama umekuwa kwenye mtandao, hope umepatana na hii story ya Elvis na Kilea, story ambayo kidogo imeweza kuzua reactions kwenye mitandao ya kijamii, na watu wengi huenda pia hawajaelewa hii story ama hawajaelewa ni kwa nini Elvis aweze kufanyia Kilea kitendo kama hicho, ama kama hujaelewa kabisa ni nini kiliweza kufanyika hadi hii story ikafikia penye imefikia. Kaa na mimi nikupeleke into details ama niweze kukuelezea uweze kuelewa hii story kamili. So kama ni mara yako ya kwanza kupatana na YouTube ya kwetu, na kukumbusha tuweze kusubscribe ili usikose videos na updates nyingine ambazo tunazidi kuandalia. So guys, Kilea na Elvis ni watu ambao walianza relationship kitambo sana. And so Kilea alianza kitambo, nikurudishe kitambo, Kilea akiwa back in high school aliweza kumaliza form 4, and of course background ya kwake haikuwa inajiweza ama wazazi wake hawakuwa na pesa ya kuweza kumpeleka university, and of course aliweza kupita mtihani. So Elvis alikuwa ni mtu wake ambaye alikuwa ni mtu wake wa karibu sana, and of course walikuwa ni watu ambao marafiki kidogo, walikuwa watu ambao wanaonekana katika kwaya kwenye kanisa. Unaelewa tu mambo ya ujana ama vijana tu, rafiki ama mtu ambaye mnakuanga na yeye kwa pamoja. So Elvis akasema kwamba aweze kumsupport Kilea aweze kuenda university ama aweze kuingia campus. So Elvis akajitolea kuweza kumlipia Kilea karo ama school fees ya campus, and of course aweze kumsupport ili aweze kumaliza masomo ya kwake. So Elvis aliweza kujitolea na kusema kwamba ataweza kumsaidia ama kumkaramikia ili aweze kuenda katika university, and of course Elvis aliweza kufanya hivyo. Na kumbuka pia Elvis ni mtu ambaye kidogo alikuwa na familia ama alikuwa na mke. So kufanya haya yote unaelewa, mambo ya bure kidogo siku hizi hakuna. So Elvis alifanya hivi na katika moyo wake ama alikuwa na nia ya kumfanya mkewe wa pili ama girlfriend wa kwake. So aliweza kumsupport akisema kwamba yeye ni girlfriend wa kwake, and of course alikuwa anampenda sana mpaka akajitolea akasema kwamba aweze kumsupport ili aweze kumaliza masomo ya kwake. So after Udem kumaliza masomo ya kwake, alimruka Elvis na kusema kwamba Elvis sio type ya kwake, kitu ambacho kiliweza kumpea Elvis stress, and of course alijaribu mara kadhaa kuweza kujinyonga, kuweza kukunywa sumu ama kuweza kujitoa uhai kwa sababu ya stress ambayo alikuwa anaipitia kwa kuweza kumsomesha Kilea hadi amalize campus aweze kugraduate. Hapo ndipo aliweza kumwambia kwamba Elvis sio type ya kwake, and of course ikaweza kuzua reactions kwenye mitandao ya kijamii. Na ukiangalia Elvis alikuwa ni mtu ambaye ako na stress sana, alikuwa anang'ang'ana kuweza kucontrol stress, lakini ilishindikana kwa sababu ya gharama ama support ambayo alikuwa amempea Kilea. So Elvis aliamua kutumia mbinu ama kurevenge kwa sababu alihisi machungu pesa zake ambazo alikuwa amekaramikia masomo ya Udem. So Elvis aliweza kuamua na kutuma jamaa fulani wa pikipiki na kusema kwamba aweze kwenda ama aweze kuharibu huyu Kilea sura, and of course alitumia jamaa fulani na au mademu alikuwa tu katika story zao tu town tu akitembea kidogo kidogo, pikipiki ikatokea, jamaa akamwagia Kilea acid kwa uso. Kidogo kidogo makelele nini nini, mob justice, watu wakatokelezea nini nini, jamaa akajaribu kutoroka. Msee wa nduthi akaweza akafaulu akaepa, lakini huyu jamaa ambaye aliweza kumwagia acid watu wakaweza kumshika, and of course polisi ikajaribu kumtetea na akashikwa. So jamaa aliposhikwa akaulizwa mbona aliweza kufanya kitendo kama hicho na kusema kwamba alitumwa. So alitumwa na huyu jamaa ama alitumwa na Elvis, and of course jamaa akashikwa, kesi ikafuatilia, Elvis pia akaweza kushikwa, and of course kwa kitu ambacho aliweza kufanya ama kitendo ambacho aliweza kukifanya. Na tunapoongea sasa Elvis kwa kwenye kituo cha polisi anasubiri kusomewa mashtaka kwa sababu kesi inaendelea, and of course kitendo ambacho aliweza kufanya sio kizuri, and of course hakiruhusiwi hata kidogo. So Watu wengi ukiangalia katika mtandao kuna watu ambao support Elvis and of course kuna wale ambao wanamsupport Claire wakisema kwamba Claire alikuwa sawa. Kuna wale ambao wanasema kwamba Elvis alifanya hivyo, alifanya sawa kwa sababu ya pesa ambazo aliweza kutumia ama gharama ambayo aliweza kugharamikia udem hadi aweze kumaliza campus, mwisho wa siku akaweza kumruka. And of course kila mtu ana maoni ya kwake. Ukiangalia katika comment section kuna watu ambao wanasema kwamba Elvis ako sawa, kuna wale ambao wanasema Claire alifanya makosa ama Claire alikuwa sawa. Na katika maisha ama katika mitandao pia kumekuwa na cases tofauti tofauti ya madem kuweza kusomeshwa na wanaume, mwisho wa siku wanawaruka. So kuna wale ambao wanamwambia Elvis kwamba mwanamke kama sio sister yako ama sio mtu wako usiweze kumlipia karo, lakini kila mtu ana akili ya kwake. Mi siwezi amulia ama huwezi muamulia mtu kitu ambacho anaweza kifanya katika maisha yake, ama mtu kama ana roho ya kusaidia huwezi ukamwamulia kabisa. So guys, tunavyoongea kwa sasa Claire ameweza kuharibiwa. So of course unavyomwangalia sura yake imeharibiwa kabisa, unavyoelewa acid ni kitu mbaya. Of course watu wameweza kuingilia Elvis, anapelekwa mbio, ameweza kushikwa and of course kesi ya kwake watu wengi wana kwamba huenda atafungwa maisha kwa sababu alijaribu kufanya mada ama kuua mtu, and of course kitendo ambacho aliweza kukifanyia ama aliweza kutumia chemical kutaka kumuua mtu. So kesi ya kwake huenda atafungwa maisha, ila katika mitandao ama sisi kama Trendy Reports, hiyo tu ndo report tumekuwa nayo, and of course tunazidi kufuatilia ili tuweze kujua kutendaje ama hii kesi itaendaje. So guys, kama ni mara yako ya kwanza kupatana na channel ya kwetu, usisahau kusubscribe ama usisahau kutuachia maoni ya kwako. Je, unamsupport Elvis ama unamsupport Claire? Na kama unamsupport Elvis, tuambie mbona unamsupport Elvis ama kwa nini unamsupport Elvis, na kama pia unamsupport Claire uweza kutuambia ni kwa nini unamsupport Claire. So guys, mimi ni wako Trendy Reports, tupatane kwenye video nyingine ama report nyingine ambayo tuko jikoni zidi kuandalia siku zote. Nawashukuru sana kwa support ambayo unazidi kutuonyesha. Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwapo hai, tuzidi kupata report hapo pamoja. Inshallah, nice time.